Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Niseme tu kwamba ninawashukuru kwa ajili ya wale watu wote ambao wanaendelea kumwombea Bella katika kipindi hiki chote ambacho anaendelea kupata matibabu. Asanteni sana kwa huo mzigo, kubeba mzigo, na Mungu aweze kuwabariki sana. Lakini pia kwa kuendelea kumwombea Director J katika hali ambayo amesimama katika kupambana na kushughulika kuhakikisha mambo yote yanakwenda sawa. So niseme tu kwamba Mungu wa mbinguni awabariki na mzidi kuendelea kumwombea na kuombea familia nzima, J pamoja na mtoto pamoja na Bella pamoja na sisi Waswahili tunasema kijacho, mtoto ambaye bado hajazaliwa. So ni vizuri kuendelea kumwombea ili Mungu aweze kumuonekania katika kipindi chote hiki. Na labda niweze tu kusema kwamba Director J amefungua akaunti mpya ya True KTV. Kulingana ama niseme kutokana na chenye alikuwa ameeleza hapo kwamba akaunti ilileta shida. So kulikuwa hakuna namna yoyote, ikabidi ifunguliwe akaunti ya dharura ili kila mmoja aweze kupata na kuona chenye kinaendelea. Nafikiri hiyo ndio ilikuwa lengo kubwa. Na niweze tu kusema kwamba kwa wale ambao hawaja subscribe, unaweza kusubscribe ili usipitwe na kila kitu kinacho husiana na kile kinachoendelea kwa sasa. So unaweza kusubscribe. Ninakumbuka ile akaunti kubwa ilikuwa nafikiri tumefika watu 140, 145 kama sijakosea hapo, 145,000 kama sijakosea. Lakini hii mpya I think tuko 29 kama sijakosea. So inawezekana wewe hauja subscribe, unaweza subscribe hapo na Mungu akubariki. Na ikiwezekana tuweze kupita zaidi, hata tuweze kuipita ile nyingine. Ile tulikuwa 145, hii hapa ikiwezekana tuweze kufika hata 200,000 huko juu, na Mungu awabariki sana. Mimi niseme tu kwamba muwe na siku njema na Mungu awabariki sana sana. Usisahau kusubscribe kwenye channel ya True KTV mpya na Mungu akubariki.